Wanasayansi wanasemaje? Kiama kipo? Wanakubali wao kwamba kiama kipo? Wanasayansi na ile sayansi yao wanakubali? Inabidi lazima tuwaulize, alafu watupe maelezo. Qurani imetueleza hivyo kwamba kila kitu kitakuja kuangamizwa, na si kuangamizwa tu, kitakuja kutoweshwa. Na maelezo yao watakayotupa lazima yakubaliane na Qurani na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ndipo tutakapoyakubali maelezo yao. Mwaka 2003 alitokea msomi wa kimataifa, mwanadada huyu mzungu, Dr. Jennifer Bigman, akaandika kitabu chake akakiita jina Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa, kusagwa sagwa kuliko kuwa kukubwa. 2003 akaja akasema ya kwamba ulimwengu huu kama ulivyokuwa na mwanzo ndivyo utakavyokuwa na mwisho. Kitabu kikaleta mvuto mkubwa kwa wasomi duniani. Anaeleza kwamba kama ilivyokuwa ulimwengu huu ulikuwa na mwanzo, na ulimwengu huu uliumbwa kwa njia ya mlipuko uliokuwa mkubwa. Wanasayansi wanasema Big Bang. Qurani ilieleza katika sura ya 21 aya 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratka fafataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru? Waliokufuru ni nani? Ni wale wanasayansi wanaopinga kwamba ulimwengu huu eti ulitokea wenyewe kwa bahati nasibu, kwamba eti hauna muumbaji, kwamba ulitokea wenyewe tu by chance. Qurani inawahoji akili zao, walitafakari jambo hili. Je, hivi hawakuona kupitia darubini zao, tafiti zao, ya kwamba mbingu na ardhi kwamba kanata, zilikuwa ratka, zilikuwa ni mada moja, kama mfano wa tofali moja. Qur'ani nasema fafatakuna huma, tukaziachanisha mbingu na ardhi. Limetumika neno fataki. Neno fataki, adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Karne ya 7 Dr. Maurice Bucaille alipoiona aya hii moja tu akaslimu hapo hapo. Hii moja tu akaslimu hapo hapo, na akaandika kitabu The Bible, the Quran and Science. Kitabu kina kurasa karibu 300, na sasa hivi alhamdulillah kimechaguliwa kitabu hiki, kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi kidunia. Kitabu hiki sasa hivi kipo katika vyuo vikuu vyote duniani, kinatumika, na ndani yake amekuja kuieleza hii aya moja tu miongoni mwa aya alizozieleza na iliyomsilimisha. Anasema ukimchukua mtu kama Muhammad alivyokuwa ni ummi, ajui kusoma wala kuandika, na huu ndio muujiza wa Mtume kwamba Mwenyezi Mungu alimzuia, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu biyaminika idhan lartaba almubtiluna, wala hakuwa huyu kuwa ni mwenye kuwasomea nyinyi kitabu chochote kile kabla ya kitabu hiki, wala hamkumuona. Na wakati Qur'ani inakaribia kuteremka, Waarabu walizama katika fasihi ya lugha, wanashindana kwenye mashairi, hawakumuona. Na wala kitabu hiki hakukiandika yeye kwa mkono wake wa kuume. Idhan Lartaba almubtiluna, vipi sasa mwafanya shaka? Mtu ambaye anawaletea maneno eneo zima la Aljaziratul Arabia wanashindwa kuleta mfano wa maneno hayo aliyoyaletea nyinyi. Hamkumuona anajishughulisha na jambo lolote la kiilmu. Sasa vipi mnafanya shaka? Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatina illa dhalimuna. Haikuwa hii Qurani isipokuwa ni maneno yaliyo waziwazi katika vifua vya watu wa fani mbalimbali za kiilmu. Dr. Morris ameisoma hii aya moja tu akasema hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno yalisemwa karne ya 7. Kipindi hicho hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu, hakuna ultrasound, hakuna x-ray, hakuna kadha, hakuna kadha. Na haya yote anasema tumeyajua sisi kwa msaada wa vyombo kama darubini. Darubini ya kwanza yavumbuliwa katika dunia katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu. Na haya yote wanayoyasema wanasayansi mpaka watumie darubini. Qur'ani imeeleza haya karne ya 7 kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Anasema ya kwamba kwanza mtu mwenyewe ni ummi, pili kipindi alichosema maneno hayo lazima huyu atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa uumbwaji wa mbingu na ardhi, Qur'ani inasema ulifanyika kwa njia ya mlipuko. Wanasayansi wamekuja kulijua jambo hili mwaka 1972. Mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans ndio anakuja kujua mwaka 1972. Wakati huo tayari yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib amekwishaeleza karne ya 7 kule jangwani. Anaeleza daktari, kama ulimwengu huu ulivyoumbwa kwa njia ya mlipuko ndivyo utakavyomalizwa kwa njia ya msagiko uliokuwa mkubwa, wameuita Big Crunch. Msagiko uliokuwa mkubwa utakaokuja, huo msagiko huo ndio utakaokuja kumaliza majimbile yote yaliyomo ndani ya ulimwengu huu. Na wameita Big Crunch, maana yake wameeleza ya kwamba hakuna sehemu ambapo patakaposalimika usipofika msagiko huo, kuvunjwa vunjwa huko katika majimbile yote yaliyoumbwa yaliyomo ndani ya ulimwengu huu, tunayoyajua na tusiyoyajua, tunayoyaona na tusiyoyaona, yaliyokuwa karibu na sisi na yaliyokuwa mbali na sisi, yaliyokuwa madogo madogo na yaliyokuwa makubwa makubwa, hakuna jimbile hata moja litakalosalimika balaa hili ambapo halitofika. Wakaita Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. 2008 akaja tena mzungu mwingine akaandika kitabu Introduction to Cosmology, utangulizi juu ya chanzo cha ulimwengu huu, 2008. Dr. Gary F. Henshaw akaja akaandika, na kitabu hiki tayari kimekwishaandikwa katika lugha ya Kiarabu, kinaitwa Muqaddimatu fil Ilmi Alkauniyati, utangulizi juu ya chanzo cha ulimwengu huu. Huyu alikwenda mbali akasema kama ulivyokuwa na mwanzo ndivyo utakavyokuwa na mwisho. Alafu akasema baada ya kuwa na mwisho ulimwengu huu, akasema kutakuja kuwa na maisha mengine tena baada ya haya. Sio kwamba itakapokuwa umefikia mwisho basi ndio ikawa basi ndio mwisho hapo hapo. Anasema Dr. Gary F. Henshaw anasema kutakuja kuwa na maisha mengine, kutakuja kuwa na ulimwengu mwingine baada ya maisha haya, baada ya ulimwengu huu. Anakusudia akhera hiyo.
Juzi juzi hapa karibuni tu chuo kikuu cha Marekani Stanford ni miongoni mwa vyuo vikuu vilivyokuwa vikongwe duniani. Kimeanzishwa mwaka 1885 na ni miongoni mwa vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani. Stanford na wao Profesa Renata Kallosh na Profesa Andrei Linde, hawa ni wanafizikia wakubwa wanaotegemewa kwa wakati huu. Katika tafiti walizozifanya Stanford, wakaja wakagundua ya kwamba ulimwengu huu kama ulivyokuwa na mwanzo ndivyo utakavyokuwa na mwisho. Utakuja siku moja tu, utakuja kusagwa sagwa, kuvunjwa vunjwa, kubomolewa bomolewa. Na hawakuishia hapo, wakasema kwamba kila kitu kitakuja kutoweshwa. Wamesema katika maneno yao, the universe may be doomed to collapse and disappear. Everything we see now and at much larger distance that we cannot see will collapse into a point smaller than a proton. Stanford wanasema ulimwengu huu una uwezekano uliokuwa mkubwa tena usiyoweza kupingika wala kuzuilika wa kuvunjwa vunjwa na kutoweshwa. Collapse and disappear. Wametumia maneno mawili na Qur'ani imetumia maneno hayo mawili, kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamizwa, kitavunjwa vunjwa. Alafu Qur'ani ikasema kullu man alaiha fani, kila kitu kitakuja kutoweshwa. Na wao wamepita humo humo ilimopita Qur'ani, kwamba ulimwengu huu kuna uwezekano uliokuwa mkubwa tena usioweza kuzuilika wa kuangamizwa na kutoweshwa, wote utatoweka. Kila kitu tukionacho sasa na vile ambavyo viko mbali ya upeo wa macho yetu na vilivyokuwa karibu, vyote vitakuja kuangamizwa na vitakuja kubakia kuwa ni chembe iliyokuwa ndogo sana kuliko chembe ya proton. Sisi tukiwa ndani ya dunia tunaiona dunia ni kubwa kweli kweli, lakini sayari ya Jupiter inaipita sayari yetu hii dunia kwa mara 1000. Na katika ile ramani walivyochora ile ya solar system, utakuja kuona tu dunia inaonyeshwa kama kijitone tu hivi, maanake ni kitu kilichokuwa kidogo. Jupiter inaipita dunia kwa mara 1000. Hii dunia yetu hii katika ukubwa wake huu iongezeke tena, zitafutwe dunia nyingine kama hii katika ukubwa huu ziwe 1000, ndio zinafikia ukubwa wa hilo dude linaloitwa Jupiter. Na hilo halikukaa hapo kwa bahati nasibu tuna kwa ukubwa huo, ni katika uumbaji wake Mola Karimu. Jupiter ndio inayofanya kazi ya kuizuia dunia isitoke kwenye barabara yake inapokwenda kulizunguka jua, kwa sababu nguvu za uvutano baina ya dunia na Jupiter, kwa kuwa Jupiter ni kubwa mno, kwa hiyo katika Jupiter zile nguvu za uvutano zinakuwa ni kubwa mno. Jupiter ndio inayoimiliki dunia ibakie kwenye barabara yake. Ikitoka ile dunia ikaenda ikagongana na majimbile mengine, ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa uhai huu. Pili, Jupiter ndiyo inayoikinga dunia, inayoilinda dunia isibomolewe. Juu huko angani kuna nyota zinafikia mwisho wake. Zikifika mwisho wake zile nyota zinakuwa zimekufa, zikifa zinaanguka. Wakati zile nyota zinapoanguka sasa zinakuja huku chini ardhini, zingine zinataka kuja kuipiga dunia.
Zile nyota zilizokufa zinakutana na kitu kinachoitwa atmosphere, Kiswahili wanaita angahewa. Katika Suratul Fussilat Mwenyezi Mungu amelitaja wazayyanna samaa dunya bimasabiha wa hifdha, tumeupamba uwingu wa dunia kwa mataa na tumeulinda. Hapa anazungumzia atmosphere. Zile nyota zinapoanguka kutaka kuja kuipiga dunia, sasa zikikutana na atmosphere, anga hewa, zinazibomoa zile nyota na kuwa katika majimbile yaliyokuwa madogo madogo kama vile kokoto. Kwa kuwa Jupiter inaipita dunia kwa mara 1000, nguvu za uvutano katika dunia, katika Jupiter zinakuwa ni kubwa mno kuliko katika dunia. Jupiter inazoa takataka zote zile na kuzichukua na kwenda kuzitupa mbali huko na kuiacha dunia ikiwa salama.